Wanasayansi wanasema kwamba dunia ina umri wa miaka milioni 3 mara 4 mara 6. Yani kuna tafiti ambazo of course kila anayefanya tafiti anakuja na majibu yake mwenyewe, lakini hakuna exactly umri ambao unatajwa kwamba ni specific, yani ndo uko hivyo kwamba umri wa dunia ni miaka milioni ngapi. Kuna huyo atasema milioni 2, kuna huyo milioni 4, kuna huyo milioni 6. Lakini sasa hivi tuko mwaka wa 2020, tuongelee miaka ambayo imeanza kuhesabiwa, japo kabla ya kuanza mwaka wa kwanza, yaani kabla ya kuanza kuhesabia miaka hadi mwaka 2020 kulikuwa na miaka pia ilikuwa inahesabika kwamba mwaka 500 kabla ya Kristo, mwaka mia ngapi kabla ya Kristo, walikuwa wanahesabia miaka kwa staili hiyo. Sasa katika umri huu wote wa hii miaka yote watu wamekuwa wakiishi, watu wamekuwa wakifanya shughuli zao, na unaelezwa kwamba dunia imekuwa na watu wengi sana sana huko nyuma, na watu tumezaliwa sasa hivi tunazidi kusonga nayo, tutaiacha. Kuna watu wataichukua pia dunia, watazidi kusonga nayo hadi baadaye karne na karne zijazo. Mbona bana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanafanya watu wa zamani, nimeona ni kitu cha kustaajabisha kidogo, nimeona nikuletea hapa uweze kukijua, ni pamoja na hii tamaduni au desturi ya watu kupiga picha na maiti. Yani kwa mfano ndugu yako amefariki dunia, basi wale ndugu watajipanga kupiga picha kwa anayehitaji kuwa na kumbukumbu, watapiga picha na maiti, halafu mambo yanaendelea. Baada ya hapo anazikwa na vitu vingine vinaendelea. Hii ilikuwa ni nchini Uingereza, yani wananchi wa Uingereza walikuwa wanaitwa Victorians. Nitakwambia ilikuwa ni miaka gani walikuwa wanaitwa Victorians, kwa sababu mtawala wa muda huo alikuwa anaitwa Malkia Victoria, na alitawala Uingereza kuanzia mwaka 1937 hadi anafariki mwaka 1901. Kwa hivyo katika utawala wake huo wote, wananchi hawa wa Uingereza ambao walikuwa na watawala walikuwa wanaitwa Victorians. Kwa hivyo naweza kusema ni kama sasa hivi Tanzania tuko na rais anaitwa Magufuli. Kwa hivyo watu watakaokuwa wanakuja baadaye watakuwa wanasema watu walioishi katika enzi za Magufuli. Yani watu walioishi enzi za Magufuli walikuwa 1 2 3. Ndivyo ambavyo sisi tunasoma sasa hivi kwamba watu walioishi enzi za Malkia Victoria walikuwa 1 2 3. Mbona bwana. Kwa hivyo tungeita kama Magufuli era, yani kipindi cha Magufuli. Wao waliita Victorians era, yani wananchi wa Uingereza walioishi wakati wa utawala wa Malkia Victoria, kipindi cha utawala wa Malkia Victoria kati ya mwaka 1937 hadi mwaka 1901. Sasa watu hawa walikuwa na desturi ya kupiga picha na maiti. Walikuwa na kawaida ya kupiga picha na watu waliofariki kabla ya kuzikwa, yani maiti. Na ingekuwa ni miaka ya hivi sasa hivi na hizi simu janja, simu za kisasa, tungesema kwamba kabla ya mtu kuzikwa mnachukua selfie 2 3 kwa anayetaka, halafu ndo marehemu anazikwa. Kesho tunaona kwenye Instagram yako umeposti selfie uko na marehemu, labda yuko kwenye jeneza ama pengine amelazwa tu kwenye jamvi mkeka, alafu unaposti pale. Ndo ilivyokuwa zamani. Hakukuwa na mitandao ndio, lakini picha hizo zilihifadhiwa na sasa hivi ziko kwenye mitandao, na ndio maana mimi nimepata hii fact na nimekuletea hapa. Mbona bana. Sasa kama unavyoona pichani ni picha za watu mbalimbali, watoto wanaonekana, lakini mmoja kati ya hao ni maiti. Nimezimaki hapo na nyingine sijamark, lakini utaona mmoja ni maiti na mwingine ni mzima. Hii ilitokana na ukuaji wa teknolojia ya vifaa vya kupigia picha ambayo ilikuwa ni ruksa kupiga picha na marehemu. Watu walikuwa wanapiga picha hata na marehemu ambaye alifariki miaka miwili iliyopita. Yani mwili unachomolewa pale ulikohifadhiwa, unasafishwa vizuri, unatengenezwa, halafu mtu anapiga nao picha. Mtu hata anapiga picha na jeneza, rafiki yangu, mwili uko ndani au jeneza anakuwa kama ameliegamisha hivi sehemu, unapiga pozi lako na marehemu, mambo safi kabisa. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Mara baada ya desturi hii kuanza nchini Uingereza, ikaja tena kusambaa Ulaya nzima na baadaye kuenea hata Amerika pia. Inaitwa post mortem photography, yani ni upigaji wa picha na marehemu, mtu ambaye si mtu hai, ni mtu mfu. Bwana bana, picha unaweza kutazama vizuri hizo nimekuwekea hapo juu zina slide.